Bana, huku tunaendelea kufurahia harusi ya Jux, ghafla kabisa kuna jambo zito ambalo limetokea, na jambo hili limefanywa na mchepuko wa Jux katikati ya harusi ya Jux. Unajua Jux na huyu mdada wa Kinigeria anaitwa Pricilia, ambaye leo hii ndo mke halali kabisa wa Jux. Mahusiano yao yalianza mwaka jana kama sio mwaka juzi mwishoni, na moja kwa moja kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona zikionyesha namna gani ambavyo Jux anaonyesha anampenda sana huyu dada wa Kinigeria. Lakini kumbe Jux alipokuwa katika mahusiano na huyu dada wa Kinigeria, pembeni huku Jux alikuwa na mchepuko, na huyu mchepuko ni moja kati ya marafiki wakubwa kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Huyu dada leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram, hebu jaribu kumtafuta, anaitwa Priska Kisuda. Huyu ni best friend kabisa wa Esma Platnumz, ni rafiki sana wa Esma Platnumz, lakini pia huyu ndiye ambaye alikuwa mchepuko wa Jux kuanzia mwaka jana 2024 hadi mwaka huu 2025. Lakini bana, baada tu ya kusikia kwamba Jux anafunga ndoa, huyu dada moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram alimposti Jux na akasema kwamba ana mpango wa kufanya jambo lolote baya. Hiyo posti ilikuwa ni mwaka jana, baada tu ya kusikia kwamba Jux anafunga ndoa na vitu kama hivyo, ilikuwa ni mwaka jana Disemba hivi. Sasa baada ya hapo, leo hii siku ya harusi, huyu dada kuna maneno ambayo ameandika na amesema naachilia kabisa. Amemtumia Jux maneno haya hapa, ameandika maneno mazuri kabisa. Amesema tunafundishwa tujifunze kuachilia vitu viende kwa sababu Mungu anakuwa ametuandalia kingine bora zaidi. Haya ni maneno ambayo Priska Kisuda ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram huku harusi ya Jux inaendelea. Kikweli ukimwangalia vizuri kabisa utaona kwamba ni mtu ambaye ana mawazo sana, ukizingatia kwamba pengine alikuwa anaamini kabisa kwamba Jux atakaa naye muda mrefu, atafunga naye ndoa na vitu kama hivyo. Lakini leo hii ndo hivyo, Jux anafunga ndoa na dada wa Kinigeria, na huyu dada ametupiliwa mbali kabisa, hana mpango naye tena. Lakini ni mtu ambaye inaonekana kabisa kwamba amepitia wakati mgumu sana, kwa sababu kuna posti mbalimbali hadi sasa hivi ambazo anaposti. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa na mawazo na depression, lakini pia haamini kabisa kama leo hii Jux anafunga ndoa na huyu dada wa Kinigeria. Sasa jambo hili una mtazamo gani kuhusiana na jambo hili hapa la Priska Kisuda na namna ambavyo anaumizwa na Jux na vitu kama hivyo? Hapo chini tukutane kwa pamoja, andika comment. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.